Lakini tunafanya kwa maslahi mapana ya watu wengi zaidi. Lakini pia tunafanya shughuli hii ya uongozi katika mazingira haya magumu, tukiamini kwamba shughuli hii ni ya kwetu, ni lazima tuifanye, kwamba ni lazima miongoni mwetu sisi sote wa Tanzania takriban milioni 50 wawepo viongozi. Kwa hiyo ikitokea Mungu akakuamrisha wewe ukatumike kama mbunge ama ukatumike kama naibu waziri ama ukatumike kama waziri ama ukatumike kama rais, hauna budi kuitika wito huo na kwenda kuifanya kazi hiyo ipasavyo. Maana watu wengine hudhani tunafanya hizi kazi za uongozi labda pengine kuna maslahi makubwa sana. Hapana, hakuna maslahi. Sisi tuliomo humo tunajua ni kupenda kuitika wito wa kuwatumikia wenzako, ni kupenda kuitika wito wa kuwatumikia wenzako basi. Na sio kila mtu anaweza kujitoa kwa ajili ya nchi yake, sio kila mtu, ni watu wachache, kwa sababu kazi tunayoifanya saa nyingine inahatarisha maisha yetu sisi wenyewe binafsi, kwa sababu serikali itakuwepo tu, wewe utaingia, utatoka, mlango huo utatoka. Siku wanakuonyesha mlango wa kuingia utaingia, na siku ya kutoka watakuonyesha mlango wa kutoka utatoka. Serikali itabaki pale pale. Wamepita watu wengi kabla yetu sisi, na watapita wengine baada ya sisi kuondoka mpaka kiama kifike. Lakini kabla siku ya mwisho haijafika, serikali nyingi zitaingia madarakani na zitatoka, na nchi itabaki pale pale, na watu watabaki pale pale, na serikali itabaki pale pale. Kwa hiyo unapopewa fursa ya kufanya kazi ya kuhudumu kwenye ofisi kama hizi za naibu waziri, za waziri, unatakiwa ujue kwamba umepewa tu kwa nafasi hiyo.